Bwana, naitwa Pacha Mondi, naangalia PTVTANZANIA. Cha muhimu ni kubonyeza hapo subscribe hapo chini, mambo yanaenda.
Vijana ambao wanajifananisha na watu wakubwa wakubwa kama wewe Mashimo, au kuna kijana yote ambaye alishawahi kuja kujifananisha na wewe kwamba mimi nimejifananisha na wewe Mashimo kulingana na huduma yako?
Duniani watu ni wawili wawili. Na juzi kati maana kijana mmoja kutoka Tanga kajifananisha na nani? Na Diamond. Hata mimi pindi kwa mkurugenzi wa Mobile Group nilikuwa na kijana ambaye ni msanii ambaye pia anafanana nani? Na Diamond. Mara vizuri wapo. Kwa kufanana sio dhambi. Sio mara watu maarufu ndivyo alivyo. Yule kijana ukimwangalia ni kama mfano Diamond. Hata mimi kuna watu ambao wanafanana na mimi. Kwa mfano hata Rais Magufuli anafanana na mimi. Na mimi nafanana na Rais Magufuli. Angalia tu vizuri macho yangu. Umeelewa vizuri? Angalia macho yangu haya. Macho yangu pia yanafanana na Rais Magufuli. Umeelewa? Hata usemi wangu. Umeelewa vizuri? Unafanana na Rais Magufuli. Kwa duniani wawili wawili. Na kuna mtumishi mmoja mchungaji Mchungaji Mtenga yuko pale Makabe pale. Anafanana typical na Rais Magufuli. Siku moja nitawapeleka pale yule mtu muone. Siku moja mchungaji mwambie mchungaji, nenda Kariakoo usivae kofia. Umeelewa vizuri? Nenda pale Kariakoo. Akaenda Kariakoo. Akaenda Kariakoo siku moja na mke wake. Wananchi walimzunguka. Rais Magufuli huyo, Magufuli huyo. Kumbe ni mchungaji Mtenga. Anafanana nani? Na Magufuli. Kwa hiyo duniani wali wawili. Umeelewa?
Sawa.
Mimi nafanana na Yesu. Umeelewa? Sasa tuliumbwa kwa mfano nani? Wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni hivyo jambo la msingi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana na Mungu ainue.
Sasa Mashimo, nikurudishe nyuma kidogo. Umesema kwamba na wewe ni moja ya watumishi ambao wanafanana na Rais Magufuli wa awamu ya 5. Huoni kwamba kama ulichelewa sana kujitokeza kwamba umefanana na Mheshimiwa Rais Magufuli kwa sababu yuko madarakani kwa sasa?
Unajua mimi mara nyingi nishasema sana, Rais Magufuli ni kweli nafanana naye. Na katika watumishi wa Mungu wanaongea na Rais Magufuli kwenye ulimwengu wa roho, mimi ni namba moja. Naongea sana na Rais Magufuli kwenye ulimwengu wa roho kuliko mtumishi mwingine yoyote, ila sijawahi kuongea naye uso kwa uso. Kwenye ulimwengu wa roho naongea sana, na hapo ndio bodyguard wake kwenye ulimwengu wa roho. Umeelewa vizuri? Mimi ni bodyguard wake ulimwengu wa roho. Mungu anaonyesha nene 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 nene. Sababu mimi nishakulisha. Kwa mfano, kuna kipindi ya kina mtumishi wa kina nani huyu Mheshimiwa Membe, Bernard Membe. Bernard Membe, kuna kipindi Mungu alinionyesha wamepanga njama kwenda kumloga Mheshimiwa Rais. Waliposikia Mheshimiwa Rais anaenda kusini kwenda kuandaa kwenda kuongea na wananchi wa kule, Membe itangulia kwenda kusini kufanya uchawi ili amloge Rais Magufuli. Hakujua kwamba Rais Magufuli ni mtumishi wa Mungu. Akajaribu uchawi wake kagonga mwamba. Kwa mimi niliona kwenye ulimwengu wa roho na nilizungumza jambo hilo. Kwa hiyo Rais Magufuli bado ni mtumishi wa Mungu na ndio maana ameshinda kumloga. Kwa sababu gani? Ana watu nyuma yake wanaomwombea. Na mimi ni mmoja wapo nimwombea Rais Magufuli. Yeah.
Yule kijana ambaye ametangaza kwenye mitandao kwamba yeye ni moja ya vijana ambao ni kopi ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Wanasema kwamba jamaa mbona alichelewa sana kujitokeza kwamba yeye ni kopi ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Hili wewe unalizungumziaje?
Hakuchelewa, kila jambo na wakati na majira yake. Ni hilo tu. Huu ndio wakati wake kusema. Na sasa kusema ndio amejitokeza. Yule kijana akienda peke yake pale jinsi alivyo tu. Na watu watoa yule kama pale nyuma kama bodyguard. Watu watamkimbilia. Diamond huyo kumbe ni kijana ambaye anafanana naye.
Akipita mtaani watu wanamuita Simba, Simba.
Ni sawa mita Simba sababu hata mimi sasa nikipita watu wanasema oh anyway sawa barikiwa sana.
Lakini watu wengine wanasema kijana mbona mdomo unaubinua sana kwa kusema kwamba umefanana na Diamond Platnumz kama unabinua sana mdomo. Hii labda wewe umemchunguza vizuri.
Au sina mpango nayo, kila mmoja staili yake, ubarikiwe sana. Labda kuna jingine.
Watu inasemekana yule kijana mpaka Baba Diamond mwenyewe katoa neno kwamba kijana kweli kafanana na mwanangu Diamond Platnumz Simba baba lao, lakini utofauti kwa akamwambia masikio na mdomo pia. Ili labda wewe ulivyomchunguza chunguza unaona kuna utofauti ama ni kopi kabisa yenyewe ya Diamond?
Mimi siwezi kuzungumza. Kifupi ni kwamba amefanana, wako kitu kimoja wanafanana.
Wapo moja kabisa.
Wanafanana.
Yule kijana anasema yeye sio mwimbaji, labda wewe ulivyomuona anaonekana kabisa kwamba na yeye akiimba labda anaweza kusapotiwa na Diamond Platnumz ama inakuwaje?
Huko mimi sipo sasa. Huko mimi sipo. Huko sipo.
Unadhani kwa nini vijana wanajitokeza kusema kwamba wanafanana na mtu fulani?
Sio ajitokeza, ndivyo alivyo. Kwani alikuwa anafanana? Mbona wewe unafanya Tundu Lissu? Ha? Wewe ni mtangazaji wa PTV. Umeelewa vizuri? Unafanana na Tundu Lissu. Wewe unafanana Tundu Lissu wewe? Jiangalie tu mwenyewe. Labda tu wananchi wakuangalie. Utoke tu kuangalia hapa. Wewe mwenyewe unafanya Tundu Lissu hapo. Mbona tuseme? Etima, wewe fanya Tundu Lissu huyo. Wewe mwenyewe fanya Tundu Lissu. Ujioni? Naonekana nafanana, inaonekana hilo swala. Kwa hiyo jambo la msingi tumshukuru Mungu. Mmejua vizuri kwa sababu Mungu wetu ni wa neema sana.
Watu wanasema yule kijana labda amejitokeza kwamba ni copy ya Diamond Platnumz kwa sababu Diamond ni maarufu. Hii ni kweli jamaa anafuata umaarufu?
Huko sipo, mbarikiwe sana mwandishi wa habari. Yametosha.
Mpe neno moja basi yule kijana ambaye anajifananisha na Diamond Platnumz kwa sababu wapo wengi sana ambao wanampinga kwamba jamaa anazingua.
Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Vijana wote wamwamini Yesu. Diamond mwenyewe amwamini Yesu. Vijana wote tu, Alikiba, Maelewa, Konde Boy, wote wamwamini Yesu kwani Bwana Mwokozi wa maisha yetu basi.
Kwa viongozi wenzangu wa dini, tumeona mambo ambayo ameyafanya Rais Magufuli, na kwa sababu hiyo tutaenda kumuunga mkono Magufuli, yeye na serikali yake. Sio dhambi, imeandikwa, anayestahili hofu ni hofu, heshima ni heshima, utukufu ni utukufu. Kwa hiyo kura zote ziende kwa Magufuli, na Magufuli atashinda kwa asilimia 94. Rais Magufuli atashinda kwa asilimia 94. Na hapo ndo mtajua ya kwamba mimi ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana. Bado siku 12 tu. Bado siku 12 tu. Shalom, shalom.
Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo, ni mfuatiliaji wa PTV Tanzania. Nami nikuombe Mtanzania mwenzangu, usiondoke wala usiache kuifollow PTV Tanzania kwa habari za uhakika na habari ambazo zimebarikiwa. Shalom, shalom.
Hivyo.
Kwa hiyo siku ya kwanza ulivyotua pale Shinyanga watu wakasema da, bwana, mbona kama mle mle kabisa Mondi huyu.
Watu walikuwa wananishangaa sana, Wasukuma anakuja pale sababu kama Mondi vile sijui nini. Nikawa nashangaa watu wanaongea vitu gani hata siwaelewi, yani nashangaa tu. Kama Mondi nikitoka hapa naenda sehemu, kama Mondi hivyo. Mpaka nikaenda kumwambia yani mjomba wangu, bana mbona watu wananifananisha na Diamond? Akaniambia duniani watu wawili wawili wanafanana. Kama wanakufananisha ndio hivyo. Mimi nikachukulia kawaida tu yani hivyo. Bwana, mnaitwa Pacha Mondi. Naangalia PTV Tanzania. Cha muhimu ni kubonyeza hapo subscribe hapo chini. Mambo yanaenda.